Mambo vipi? Bila shaka uko poa bwana, kutokea hapa Kigali, Rwanda. Niko sehemu hii ambayo mtaa huko inaitwa Amahoro. Pia ndo huko uwanja ambao utafanyika mchezo wa kirafiki, mchezo bwana wa Rayon Sports dhidi ya Young Africans, wananchi wa Rwanda wakikutana na wananchi wa Tanzania. Bwana, hapa katika pita pita zangu mtaani nimekutana na mzee wangu. Huyu bwana ni Mnyarwanda lakini ana historia kubwa sana na Tanzania, na juu bwana kaweka kofia yake hapo ya Young Africans bwana, na kwa kuwa kafanya tukio kubwa la kiushabiki kwa klabu ya Tanzania, bwana, mimi nampa zawadi ya Jiboost bwana, hii hapo GSM Jiboost, aongeze nguvu kwa sababu aliniambia bwana ametoka hospitali anaumwa, na hapa alikuwa anafanya mazoezi, lakini tumeweza kumsimamisha na tuweze kupiga naye story kwa kuwa anaumwa kidogo afya yake iliteteleka, unajua bwana uzee tena unasumbua, alikuwa ananyosha miguu. Nampa Jiboost iweze kumsaidia kiafya. Bwana Faza, heshima yako.
Ndiye. Asante sana kijana wangu.
Wema?
Mimi mzima.
Ndio.
Ndiyo.
Bwana, mimi nakupa hii zawadi.
Shukrani. Asante sana na
Inaitwa bwana ni GSM Jiboost. Wewe ni mshabiki wa Yanga, nakupa hiyo GSM Jiboost. Wewe ni mdhamini kwanza wa klabu yako pia.
Sawa kabisa. Hii ni juice au ni Ni nini?
Ni Jiboost energy drink. Energy drink.
Haina neno hii. Haina tatizo kwangu, ni nzuri kwa afya.
Weka hapa tuzungumze bwana. Sisi tumefurahi kukuona umevaa hii kofia ya Young Africans.
No.
Tuambie jina lako, tuambie ulianza kuipenda lini Yanga, historia yako kwa ufupi kwa faida ya watazamaji ambao wanakutazama pale. Maana nimewaambia wewe ni Mnyarwanda lakini una historia kubwa na Tanzania. Tupe historia yako na Yanga mpaka ukaipenda Yanga, lakini na hapo hapo pia unatumegea historia yako wewe na Tanzania. Maana umesema ni mama yako Tanzania.
Ulivyosema ni sawa. Mimi naitwa Augustine Muyonde. Asili yangu ni Mnyarwanda, lakini makuzi yangu ni Tanzania. Mimi nimezaliwa Rwanda mwaka 1954, halafu tukahamia Tanzania kwa njia ya ukimbizi. Hiyo ni historia kidogo ya Rwanda. Hiyo ilikuwa na rapsha enzi hizo, vita vya ukabila kwa sababu ya mkoloni alokuwa wakati huo anaitwa ni Mbelgiji. Ikabidi tukimbie nchi hii. Alafu tulivyokimbia tukafika Tanzania, wakatupokea vizuri.
Wewe sehemu gani walikopokea?
Walitupokea sehemu moja inaitwa Ngara, tukakaa makazi ya Muyenzi, wengine walikimbilia Karagwe na wengine wakaenda sehemu moja inaitwa Mwese, eneo la Sumbawanga huko. Sasa mimi nimekaa Muyenzi tangu utotoni, nimesomea primary pale, nimeenda secondary school, lakini mimi bahati nzuri nilipenda sana upadrisho, kwa hiyo nilisomea Katoke Seminary.
Ulisomea upadre?
Upadre.
Ulifanikiwa kuwa padre?
Sikufanikiwa kwa sababu wito wangu haukuwa upadre. Baadaye ilivyoonekana wito ukawa kwamba sikubahatika. Kwa hiyo nikaenda Dar es Salaam School of Accountancy, nikasomea uhasibu. Nimemaliza chuo mwaka 76, nikaajiriwa mkoani Mwanza.
Mwanza hiyo.
Mwanza mkoani kabisa, mkoani kwa RDD. Basi nimefanya kazi ya uhasibu pale.
Miaka kama mingapi?
Nimekaa miaka 18 katika uhasibu pale.
Mwanza hiyo.
Mwanza hiyo.
6 mpaka 94.
Ndio.
94.
94, lakini kwanza mwaka 77 tarehe 1 mwezi wa 7 mpaka mwaka 94 tarehe 1 mwezi wa 7. Kwa hiyo unakuta ni miaka almost 18, si ndio?
18 ya uhasibu nchini Tanzania, Mwanza. Ulirudi lini sasa rasmi Rwanda?
Ngoja nikwambie kwanza maisha yangu na Yanga. Wakati niko Dar es Salaam mwaka 70 na kwanza kabla ya kufika huko chuoni, unakumbuka Yanga kama sikosei mwaka 1967 walikuja Wachina kutoka Uchina, walikuja kucheza na Yanga.
Okay.
Mfuate vizuri kwenye historia mtaikuta hiyo. Kwa hiyo Yanga kamfunga Mchina. Kama utaliona gazeti la enzi hizo, Utakuta Yanga amemfunga Mchina. Hapo ndio mimi nikiwa primary nilivyoingia Yanga sasa.
Ukaanza kuipenda.
Mwaka 67.
Mwaka 67 ilikuwa mechi ya kirafiki, wa China wametoka Uchina wamekuja Dar es Salaam kucheza na Yanga.
Hiyo mechi ilikuwa ya kirafiki au?
Mimi nilikuwa kitoto kidogo huko vijijini. Unaona enzi hizo ni miaka ya primary hivi. Basi Yanga alivyomfunga Mchina na mimi nikasema hii ndio timu nitashabikia hii.
Ndio.
Kipindi hicho wachezaji wa Yanga walikuwa wachezaji gani?
Akina Maulidi Dilunga alikuwepo, bado nimewasahau wengine.
Okay. Dilunga alikuwa anacheza mshambuliaji.
Alikuwa na ndiye alifunga goli enzi hizo. Enzi hizo Dilunga anafunga Maulidi Dilunga
Kwa mapenzi.
na wachezaji wengine nimeshawasahau.
Kwa hiyo mapenzi yakaendelea mpaka chuo.
Yakaendelea mpaka nilipofika chuoni Dar es Salaam, hata kama kuna masomo shuleni, lakini Yanga anacheza uwanja wa Taifa, mimi nilikuwa natoroka tu.
Ah, ulikuwa unatoroka?
Ndiyo, shule naondoka naenda kuangalia mechi ya Yanga.
Sasa mimi nataka nifahamu, maanake wewe sasa hivi umeishi Tanzania sana na huku Rwanda, maanake tangu 94 yenyewe ulirejea huku Rwanda. Timu gani ya kwanza ambayo wewe unaipenda? Yaani maanake inawezekana Rwanda ukawa na timu ambayo unaishabikia. Yaani timu yako wewe kati ya Yanga na timu za huku Rwanda, timu gani namba moja?
Timu namba moja bila kwenda mbali ni APR. APR ya Rwanda.
Ndio timu yako namba moja.
Ndiyo timu yangu namba moja kabisa.
Alafu inafuata Yanga.
Inafuata Yanga na huko Ulaya kwingine huko, lakini huko Ulaya si
Manake na mtu anapenda APR manake anaiombea mabaya Rayon Sports. Yaani kwa hiyo manake kama mechi ya kesho kutwa wewe Yanga unajua kinachotokea.
Hilo swala gumu bwana, lakini mimi nitamshabikia Yanga kesho kutwa. Kusema ukweli ndio.
Bongo kuna Simba na Yanga.
Si unajua upinzani tena?
Si ndio nachosema?
Nikiwa Dar es Salaam Yanga akicheza na Simba, mimi niko kwa Yanga.
Yanga, okay.
Hiyo ni obvious. Hapa APR akicheza na Rayon, mimi ni APR.
Ah, okay.
Kesho kutwa niko na nyie upande wa Yanga.
Yanga.
Mimi utaniona huko kwa
Lakini inaonekana unaifuatilia Yanga. Tutajia hata wachezaji wachache wa Yanga ambao wanacheza sasa hivi.
sasa hivi. Sasa wengine nilikuwa nawafahamu wameondoka na akina Aziz Ki, lakini ngoja tuanzie kwa Diarra.
Taja hata hao ambao ulikuwa. Okay.
Sasa hivi wapo akina Aziz Ki alishaondoka, eh?
Ndio, ameondoka.
Pacome yupo, lakini mpaka niiweke sawa hii eh?
Pacome yupo.
Nani
Mabeki Baka. Baka unamjua Jobu.
Baka simfahamu, Job simfahamu. Endelea na wengine nikumbukie.
Israel Mwenda.
Amna huyo simfahamu.
Yao Yao.
Yao Yao sawa.
Unamfahamu.
Yao
Mudathiri Yaya.
Max Nzengeli.
Mudathiri. Mtu wa Zanzibar huyo.
Uya.
Max Nzengeli.
Nzengeli sawa.
Unamfahamu.
Nzengeli nafahamu. Alafu huyu nani mwingine au alishaondoka, alishaenda Zambia.
Anacheza namba gani?
Nani Musonda?
Nani
Kennedy Musonda.
Musonda, Kennedy.
Sorry.
Kashaondoka.
Ameenda Israeli. Yupo ligi ya Israeli.
Okay.
Kwa hiyo chama lako ukiliangalia wewe huku mabeki huwajui kabisa. Yaani wewe unajua kuanzia namba 2 6 kwenda mbele.
Mabe Katikati, winga, mbele. Sawa.
Wanakufurahisha sana. Kwa namna ambavyo wamesajili sasa hivi kwenye michuano ya kimataifa, unaiona wapi msimu huu klabu yako ya Yanga?
Ndio. Kwa kweli msimu huu mi naona Yanga kwenye kombe la National League najua Yanga atachukua
Okay.
jinsi alivyojipanga. Alafu kwenye mashindano ya kimataifa Afrika, mi naona Yanga kwa kweli anayo nafasi nzuri ya kuchukua kombe kwa jinsi alivyosajili. Alafu mambo mengine hayo ni madogo kwa Yanga.
Tunafahamu
Vikombe vile nani yale mashindano ya
Ligi kuu.
ligi kuu ndio nilisema atachukua National League, ndio ligi kuu eh.
National League.
Alafu hivi vikombe vingine vingine hivi Vya katikati hivi hivyo ni kawaida.
FA.
Ndio. Umetaja wachezaji ambao unawafahamu. Vipi kwa upande wa viongozi wa Young Africans? Kuna viongozi wote ambao unawafahamu?
Nimesema Kamwe, Hersi na nani mfadhili huyu nani?
GSM.
GSM.
Gharib.
Safi, safi. Namfahamu huyu.
Na Yanga msimu uliopita waliishia kwenye hatua ya makundi kwenye klabu bingwa.
Ndio.
Ulijisikiaje baada ya Yanga kutolewa na ile timu kutoka Algeria?
Bwana, kila ligi iliyo, kila mechi iliyokuwa inafanyika pale nilikuwa nafuatilia. Tulipofika GSM basi ikawa ndio mwisho wa safari yetu, lakini ile imetupa changamoto ile kwenda kujizatiti. Nafikiri safari hii wataiona Yanga hii. Ndio.
Asante sana.
Shukrani sana mzee wangu.
Asante.
Tunashukuru sana kukutana na baba yetu.
Asante sana vijana.
Haya.